Yes, karibu sana mwana michezo, tuweze kujuzana kimichezo hapa. Shukran sana kwa ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Leo ndo leo, leo saa 1 kamili usiku leo kutakuwa na game kati ya Taifa Stars dhidi ya Guinea. Mchezo ambao utachezwa pale Ivory Coast, ambapo utakuwa ni moja kati ya mchezo ambao utakuwa ni tough sana, utakuwa ni moja kati ya mchezo ambao sio mrahisi kama ambavyo unadhania. Kumekuwa na mazungumzo mengi kuhusiana na MUDATHIR Yahaya katika mchezo ambao umepita Tanzania dhidi ya Ethiopia ambao umechezwa hapa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo MUDATHIR Yahaya baada ya kuingia kipindi cha pili alionekana kuwa na mabadiliko makubwa sana sana sana. So huenda hii leo MUDATHIR Yahaya akaanza tena katika kikosi cha Taifa Stars first 11 hii leo kutokana na performance yake ambayo alionyesha hiyo siku ya game ya Ethiopia na Tanzania. Kumbuka tu katika AFCON ambayo imepita mchezo kati ya Tanzania pamoja na Zambia, aliyesababisha ile movement ya goli la Msuva ni pamoja na MUDATHIR Yahaya Abbas. Lakini pia kumbuka ile assist alofunga alotoa ni Mbwana Samatta. Mudathir alimpa pasi Samatta kwa kupress kwa nguvu akanyang'anya wapinzani, akampa pasi Mbwana Samatta, Samatta akampa Msuva, Msuva akamaliza. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo MUDATHIR Yahaya ana impact sana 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 katika timu ya taifa. Lakini pia ile goli, ule mchezo ambao Tanzania walicheza na Congo, bila shaka kama sikosei, bila shaka ile goli ambayo alifunga Waziri Junior September, bila shaka alifunga lile goli. Kwa hiyo ilikuwa ni movement ya MUDATHIR Yahaya na ni huko huko kupress. Yaani Mudathir kazi yake yeye ana press kwa nguvu, alafu ananyang'anya wapinzani mpira, anapeleka mbele chuma. Kwa hiyo tutegemee tena leo MUDATHIR Yahaya kuanza tena first 11 hii leo katika mchezo wa Guinea dhidi ya Tanzania, mchezo ambao utachezwa kwa Ivory Coast. Kumbuka Guinea ana alama 0, Tanzania ana alama 1, Ethiopia ina alama 1 na Congo yenyewe ina alama 6. Kwa hiyo Congo imebakiza alama 4 tu ili iweze kujihakikishia kwamba wao tayari wameshafuzu moja kwa moja. Kwa hiyo leo mchezo utakuwa ni mgumu sana. Guinea anakwenda akiwa na alama 0 akifungwa na DR Congo bao 1, kama utakumbuka huo mchezo pasi na kuwa na shaka yoyote. Na jana Ethiopia alifungwa na Congo chuma 2. Ni hayo tu kuhusiana na michezo. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Asante.